Aliwahi kusoma hilo andiko kwamba ukimkufuru Roho Mtakatifu huwezi kusamehewa? Kuna mtu aliwahi kusoma? Bwana Yesu asifiwe. Jibu lake ni hili: ukimkufuru Roho Mtakatifu ina maana umemkufuru Mungu. Ni kama vile umesema Mungu hayupo. Kwa sababu Roho Mtakatifu nimesema ni Mungu katika utendaji. Kwa hiyo unaona kama yale yote aliyoyatenda Mungu kwako hayana maana, hayana faida. Kuna maana umekufuru kufuru kuu, umemkufuru Mungu, yani kama vile umemnyoshea Mungu kidole, huwezi kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anasema yeyote atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa, kwa sababu unakuwa unamkufuru Mungu katika utendaji. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna hapo tujifunze. Hata ukimwona kuna mtu kaumbwa yuko hivi. Haleluya. Kaumbwa yuko hivi. Kaumbwa na pua ndefu au fupi. Moyoni kwako tafakari sana. Moyoni kwako unawaza nini? Wengine ni masistadu kama mimi hapa. Nikimwona mwenzangu ambaye sio sistadu, ninasema ana nini? Muone alivyo. Unamkufuru Mungu kwa namna moja au nyingine. Yeye ndiye aliyemuumba. Neno la Mungu nasema ametuumba kwa sura na kwa mfano wake. Hii sura Mungu anayoimaanisha, wote tukiangaliana hapa tunafanana. Una pua, una mdomo, una masikio. Na huyu ana pua na mdomo na masikio. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunafanana. Na ametupa hii kwamba huyu kumjua huyu ni Mpanju au huyu ni Grace, ili sisi binadamu tujuane kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni baba wa fulani, huyu ni mama yangu, huyu ni mama wa fulani. Lakini yeye Mungu anatujua bila hizi sura zetu, kwa sababu anajua roho zetu. Mungu ni roho. Wanaoabudu wanatakiwa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama roho yako inaabudu katika roho na kweli, hutaona jirani yako kwamba ana mapungufu ya kuumbwa au ya kuzaliwa, kwa sababu hakujiumba na yeye hakujiumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Yesu alitoa agizo la kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yaani jina la Yesu. Yohana alibatiza kwa maji ili kutimiza haki yote, lakini Yesu anatubatiza kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Jumamosi iliyopita walienda kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Tupo hapa? Si tupo eh? Ina maana wewe uliyebatizwa kwa ubatizo wa maji mengi Jumamosi, na wewe mwingine ambaye uko darasani kwa ajili ya kubatizwa, na wengine ambao walishabatizwa zamani, tulitimiza haki yote kwa ubatizo wa maji mengi wa Yohana Mbatizaji. Lakini Yesu hapa baada ya kutoka kwenye ubatizo sasa wa maji mengi, tunaingia kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana leo tumeanza darasa jipya la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.